Karibuni sana Swahaba Basic Services. Je, mnahitaji bidhaa zilizo bora tena kwa bei iliyo nafuu? Swahaba Basic Services ni wauzaji na wasambazaji wa furnitures na vifaa vya electronics kama vile kitchen cabinet, lakini pia tuna magodoro, bed sofa, bed box, vitanda vya chuma pamoja na vya mbao. Lakini pia kuna vifaa vya electronics kama vile sabufa, TV, majagi ya kuchemshia maji, blender, fridge pamoja na rice cooker. Ila kubwa kuliko vyote, bidhaa zote tunauza kwa bei nafuu sana na tena kwa free delivery, tunakufikishia popote ulipo. Karibuni sana. Swahaba Basic Services tunapatikana Moshi, mkabala na Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, barabara inayoelekea ushirika wa Neema. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Swahaba Basic Services kwa upande wa Instagram, lakini pia Facebook tunajulikana kwa Swahaba Basic Services. Swahaba Basic Services, bidhaa bora kwa bei nafuu. Karibuni sana.
Nimesha kuelewa na hayo yote yana mwisho, na mwisho wake tu ni pindi mimi nitakaporudi nyumbani. Mimi na imani yataisha. Ndiyo, nitahakikisha kila kitu kinaenda sawa. Ndiyo, sawa. Aya, asante.
Keti, siku hizi una ukaribu sana na Michael, au kuna kitu kinaendelea kati yenu mimi sijui?
Mary, sijui ni kwa nini umefikiria hivyo, lakini mi na Michael hakuna kinachoendelea. Sisi ni marafiki tu.
Keti bwana, yaani mimi nakufahamu vizuri. Hapo kwa Michael ushapenda, hauna ujanja. Sasa kama unampenda unakoma wapi? Changamka mjini hapa. Haya.
Mary na wewe, ila kama vile ina make sense. Lakini unajua nini shoga yangu, kuna kitu kimoja tu bado sija confirm. Juzi tu yale mauzauza ya birthday sikuelewa, ila nikija nika confirm kwamba Michael ameachana na Batuli, nitazidi kuwa karibu naye ili yeye ajiongeze.
Hayo ndo maneno sasa. Si unaona kama mimi nilikuwa nampenda Yuda, nimechangamkia fursa, sasa hivi ni baby wangu. Alafu ukichelewa chelewa kambeba huyo Michael, sina muda wa kufuta machozi, unanielewa mimi?
Ila ni kweli, nami nitajitahidi kuwa karibu na Michael zaidi ili yeye apate hisia juu yangu.
Aya, sawa, kipenzi cha Michael mtarajiwa, kila la heri.
Asante.
Sawa.
Siku ile uliniomba tufanye mazungumzo, lakini baada ya maombi ulikuwa umeshaondoka. Nini kilichokufanya uondoke?
Siku ile nilishikwa na kichomi nikashindwa kuvumilia, ikabidi niende kutafuta tiba.
Si utakuwa umepona sasa?
Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepona.
Basi tuombe ili tuendelee na mazungumzo yetu.
Sorry, kwa sasa nina ratiba zingine. Nikiwa free nitakucheki.
Sawa.
Michael, nahisi kuna ugomvi unaendelea hapa chuoni kati yako na Vincent. Tatizo nini?
Nadhani ni miamko tu ya mapenzi kwa vijana ambao hawajitambui.
Lakini ni kama vile na upo kwenye hilo dimbwi la mapenzi hapa chuoni.
Willy, mimi ni chizimane wala sio chizi mapenzi. Unanifikiria vibaya katika hilo.
Aya. Sawa, lakini unajua kuna muda mnajisahau kufanya kilichowaleta hapa chuoni. Sema poa, haina noma.
Mmetuma maombi ya kwenda out. Hivyo basi ningelipenda kuwafahamisheni kwamba ombi lenu limekubaliwa. Kwa kusema hayo machache, naombeni mfanye maandalizi kwa ajili ya safari wiki ijayo. Kwa kusema hayo, niwatakie maandalizi mema kwa ajili ya safari.
Michael, mbona umeondoka? Na inaonekana hujapendezwa na kilichotangazwa na lecture darasani.
Hapana, ni vile tu mimi sipendi makelele.
Okay, sawa. Na vipi kuhusu outing day? Si tutaenda wote?
Siwezi kuahidi uongo. Sidhani kama hiyo outing day mimi nitaenda.
Kwa nini sasa unakuwa hivyo? Na unajua kabisa mimi sina kampani yoyote zaidi yako. Basi kama ni hivyo hata mimi siendi.
Alinambia mama wekuwa uyaone, nami nikasema nasubiri nione. Naona watu wawili kisa mapenzi, wengine wanachinja naiti kisa mapenzi.
Habari yako?
Mambo.
Nahisi hii ndio itakuwa simu ya mwisho kukupigia, kwa sababu nadhani wewe sio fungu langu, na kama ungekuwa ni fungu langu ningekuwa nishakuona, na kuahidi sitokusumbua tena.
Hapana, hupaswi kusema hivyo Yuda. Mi nakupenda. Alafu kama umekula ng'ombe mzima, kwa nini ushindwe kumalizia mkia?
Una maana gani kusema hivyo?
Maana yangu ni kwamba nitajitahidi siku ya outing day tuonane ili tufahamiane vizuri. Umefurahi? Bei.
Nimefurahi sana. Hayo ndo maneno ambayo nilikuwa nayasubiria kwa udi na uvumba, na nakuombea sana utekeleze hicho ulichokisema na kutakia maandalizi mema.
Asante, nakupenda. Mwah.
Poa Vincent, unajua nafikiria sana siku ya outing day kama Michael atakuja na Keti. Maana najua unampenda sana Keti kuliko Batuli. Hivi unadhani itakuwaje?
Omi, mimi kuhusu hilo swala hata siwazi, maana nasikia hata Michael mwenyewe siku ya outing day hata kuwepo, na kama itakuwa hivyo, maanake piskali zote zitakuwa chini yangu. Unajua ni kipi kitaenda kutokea? Yaani pale sawa, beki nitakuwa mimi, midfield mimi, na mshambuliaji ni mimi. Na ukizingatia sasa, goli la mpinzani halina golikipa, maanake kila shuti ni bao. Jiandaeni tu kuchukua umbea mwanangu.
Sema kwa tambo mwanangu, wewe ujambo.
Omi, sio tambo tu, na hata vitendo hapa ndo mahala pake,
Sawa, mia kwangu macho tu. Tutaona itakuwaje.
au sio?
Ah,
Sema changamka mwanangu, siku kama hizi huwa ni mara moja moja sana. Kajichukulie mali kule,
usiwaze kuhusu hilo.
au sio?
Eh.
Vincent, unajua tangu niwe karibu na wewe najiona mtu mwenye furaha sana na amani ndani ya moyo wangu.
Batuli, mwanamke kama wewe hujaumbiwa shida wala hujaumbiwa kununa. Kama utaendelea kuwa karibu na mimi, utazidi kuenjoy zaidi ya hapa.
Ah, sema ndo hivyo tu, maana mtu mwenyewe niliyekuwa naye hapo mwanzo hata alikuwa hajali kuhusu mimi.
Inaweza ikawa kweli. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi hajafika. Hii inaonyesha ni jinsi gani hajali kuhusu wewe. Achana naye bana.
Kweli eh? Nakupenda sana Vincent. Sana.
Nakupenda pia.
Asante.
Da. Sema leo Michael angefika ingenoga.
Acha tu mwanangu. Bato la Michael na Vincent nilikuwa nalisubiri kwa hamu sana. Sema mwomba katufelisha. Ila haina noma.
Bila shaka safari ilikuwa nzuri na kila mmoja amefurahia. Natumai tumefika salama. Msitu wetu ndio huu hapa. Nikiangalia muda wetu umeenda sana. Bila shaka natumai tungeanza safari yetu. Muda wetu umeenda sana. Bila kupoteza wakati tungeanza safari yetu ya kuingia msituni.
Jamani, subirini kwanza.
Wewe usituletee imani zako za kipuuzi hapa. Hii ni mara yangu ya 4 nakuja kwenye huu msitu na hakuna tatizo lolote ambalo lishawahi kupata.
Peleka huko upuuzi wako. Jamani, msizingatie maneno ya upuuzi. Ombeni tuendelee na safari.
Michael, hivi umekielewa alichozungumza Agnes?
Sijakielewa hata kidogo. Lakini mimi naona tu tumwamini lecture. Maana yeye ni mwenyeji katika huu msitu na sio mara yake ya kwanza kufika hapa.
Basi sawa, lakini kwa jinsi Agnes alivyokuwa serious, huenda kukawa na jambo baya linaweza likatokea mbele yetu.
Ketu, ondoa shaka. Hamna kitu kibaya kitakachotokea. Acha tumwamini lecture na tuendelee na safari.
Hata kama msitu huu ni salama kwetu, lakini bado kuna watu katika huu msitu, maisha yao yatakuwa hatarini sana.
Nakuuliza Mola wangu, nimekukosea nini? Nateseka na penzi langu, mbona niko adhabuni? Dunia simama nishuke, walimwengu niwapishe, ama ardhi ipasuke, mateso niyaepuke. Alinambia mama wekuwa uyaone, nami nikasema nasubiri nione. Naona watu wawili wanikisa mapenzi, wengine wanachinja naiti kisa mapenzi, wengine wanaloga naiti kisa mapenzi, familia zile waneti kisa mapenzi.